Nusu mtu nusu jini.
Jini Makata.
Jini Makata. Niambie mwanao ameshinda leo. Faraja kiasi gani kuona jina la mwanao linatangazwa baada ya pambano kumalizika?
Leo I'm be happy.
Kiingereza.
Nimefurahia sana kwa sababu najua akishinda kama huyu naona kama nimeshinda mimi. Kwamba kajitahidi kacheza vizuri. Unajua mtu unavyokuwa unamfundisha katika njia afu anaenda mule mule, kwako unasikia faraja kwamba unajua kwamba kafanya kile kitu anachofanya mimi. Na mimi mwanangu kweli kafuata kama kile kile, kwa sababu najua kocha yake ndo kocha wangu mimi.
Ndio. Nasema ni bondia wa aina gani?
Najua katika wanawake huwa najua kwa sababu bado sijamuona katika mwanamke ambaye anacheza katika formula za ngumi kama huyu. Najua katika formula ya ngumi, najua kwa mwanamke anapiga jab, anapiga right, anapiga ambakati, anapiga left hook. Kwa hiyo hiyo lazima umsupport kwamba huyu anacheza ngumi nzuri. Umeona kwamba Mwenyezi Mungu inshallah akimjalia huyu anaweza kafika katika mashindano makubwa sana ya kidunia, huyu anaweza katika mkanda kwa sababu toka ngumi zake zilizokuwa anaonyesha.
Baada ya ushindi wa leo unamwambia nini?
Mimi nachomshauri aendelee tena mazoezi kwa sababu yeye ni zaidi ya wanawake wote Tanzania. Kwa sababu bado sijaona mwanamke ambaye kwamba anampata kama yeye. Kwa hiyo kama yeye kafika sehemu kama hii lazima tumsupport. Jamani, uongo nachoongea hii ni kweli, lazima tumsupport kwamba akishasapotiwa huyu ndo basi ujue kafanya. Mimi kama mimi namsupport wewe sio nafanya nini usimsupport. Kwa sababu kweli ngumi anayocheza zinaonekanika.
Sumu za KO, lakini bado inabidi alishwe sumu za KO huyu Kidunda.
Sasa hiyo KO ukizungumza KO hiyo unamkata, unamtaja nusu mtu nusu jini, jini Makata.
Selemani Kidunda.
Selemani Kidunda.
Ndio.
Lakini kama kweli huyu niko naye nafanya naye mazoezi pamoja, tunashirikiana, tupo katika jimu yetu ya Kwame Nkrumah pale Mburahati, kwa sababu Mburahati mimi ndo boni ya hii ndio nimezaliwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo hivi hizi ani matunda ambayo kwamba ametolengea ambayo wanaiga kwetu. Kwa hiyo mimi ndamsupport mwanzo mwisho, kwa sababu kitu anachokifanya kinaonekanika kwa Watanzania wote. Kwa sababu ni Mtanzania basi anatakiwa asapotiwe kama Mtanzania.
Sawa. Nasema wewe kwako wewe unajisikiaje mara baada ya nusu jini nusu mtu Selemani Kidunda kufurahi jini Makata namalizia baada ya yeye kufurahi na ushindi wako?
Ninayo furaha kwa sababu ananisapoti nyakati zote. Kwa hiyo nafurahi na namshukuru sana kwa sapoti yake na namwomba azidi kunisapoti zaidi ili niweze kufikia malengo.
Kipi huwa unajifunza kutoka kwake?
Vipo vingi kwa sababu ni mchezaji mzuri na kila mmoja anatamani awe kama yeye.
Kama
Anacheza vizuri, ni role model wangu kwa hapa Tanzania.
Amekutabiria makubwa, amesema huenda ukawa bondia bora zaidi wa kike hapa Tanzania. Kwako umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri na ninayo furaha na naamini itakuja kutokea hivi.
Yes, yes.
Oh, Kidunda, tumalize na hili. Katompa alishikwisha kukaa kule Songea. Tutarejea nini sasa kutoka kwako?
Kwa sababu ule nilikuwa mchezea ile ga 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 ga. Ile mbwembwe. Katompa kwamba yani sio kwamba ni kweli Katompa ni bondia mzuri, lakini anipiti uzuri zaidi yangu mimi. Kwa sababu gani? Mimi ni bondia ambaye ni hatari sana. Hiyo Tanzania wakubali kwamba ni bondia hatari sana. Hatari sana kwamba wewe unavyokuja, ndio maana kila siku mimi nasema ajavyo ndivyo nimpokeavyo. Kwa sababu ile ndio kaja katika formula yavyo, basi ndio alivyokuja hivi nampokea. Sasa nimuonea huruma ningemuua. Ningemuua raundi ya pili. Jamani,
Sasa nani unamtamani hapa tena?
Tanzania. Tanzania hakuna bondia za kupigana mimi, natamani watu wa nje.
Kwa nje kama bondia gani sasa?
Mimi hata promoter yangu naongea naye namwambia kwamba nitafutie wale mabondia ambao walikuwa wanashindikanika kwamba kija Tanzania.
Wale sugu wale.
Mimi ndo asili yangu. Katompa si alikuwa anashindikanika. Kaja nimemtuliza, nimemchezesha nani kidalipo.
Kwa hiyo sasa hivi unaweka rasmi Tanzania ijue kwamba hapa ndani.
Mimi hapo kusema la ukweli kutoka Mungu, mimi nataka mabondia walioshindikanika.
Popote duniani.
Sitaki mabondia wa mchongo. Kweli hiyo ndo halisia iko hivyo.
Kwani mabondia ya mchongo ni wa namna gani?
Sitaki nicheze na bondia kwamba Watanzania wote wanaangalia nimempiga bondia dakika ya kwanza, dakika ngapi? Mimi nataka nicheze na bondia hata kama nikipigwa, kwa sababu ngumi sina mwenyewe. Mimi sio mwenyewe kwa mwenye ngumi. Hata kama nikipigwa ajue kwamba Kidunda kapigwa kweli na bondia. Lakini kwa mimi nataka bondia nicheze na bondia anajua. Sio, umeelewa nachoongea?
Shukuru sana Kidunda.
Mimi nataka bondia najua kwamba tunapigana kwamba Kidunda leo kweli kapigana, sio mcheza bondia na mgusa jabu kala chini. Hiyo kwangu no staki. Kwa sababu biliani watakupa walioni.
Shukrani sana.
Mandi.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.